Miamba yenye dhahabu inayochimbwa na kusagwa kuna mabaki yale yanakuwa bado yana chembe chembe za dhahabu. Kwa hiyo makampuni yanapeleka nje kwa ajili ya kuweza kuchenjua na kubakia na dhahabu na kopa na silver ili waweze kuziuza kwenye masoko mbalimbali. Kwa hiyo kinachoitwa mchanga wa dhahabu ni mabaki ya miamba ambayo yanakuwa yamesagwa. Kwa hiyo sio mchanga kama mchanga wa kawaida, bali ni kwa kitaalamu, lugha ya kitaalamu wanayaita makaniki, yani miamba iliyosagwa sagwa na kuwa kama unga, lakini bado teknolojia iliyopo hapa nchini haiwezi kutofautisha dhahabu na shaba na fedha ni nini katika miamba hiyo. Kwanza tusianze na wapi ambapo amekosea, tuanze na wapi ambapo yuko sahihi. Rais yuko sahihi kutaka uchenjuaji wa mchanga ufanyike hapa nchini kwa sababu kuna faida kubwa kwa kufanya hivyo. Kuna faida ya ajira, kuna faida ya mapato kubakia ndani, na kuna faida ya kulinganisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi. Kwa hiyo kwanza kuna je, ni lipi ambapo rais yuko sahihi? Rais yuko sahihi kwenye kutaka mchanga ule uchenjuliwe, yani ufanywe smelting hapa hapa nchini. Sasa je, tuna uwezo wa kufanya hivyo sasa hivi? Uwezo huo wa kufanya hivyo sasa hivi hatuna, kwa sababu tunahitaji kwanza kuwa na malighafi ya kutosha. Kinu cha chini kabisa cha kuchenjua mchanga ni kinahitaji malighafi ya tani 150,000 za mchanga huo. Uwezo wetu sisi ni kuzalisha tani 60,000 za mchanga huo. Kwa hiyo tunatakiwa tuzalishe zaidi ya mara mbili ya kiwango ambacho tunazalisha sasa hivi. Lakini migodi ambayo inazalisha mchanga hapa nchini ni migodi miwili tu, ni mgodi wa Bulyanhulu na mgodi wa Buzwagi. Mgodi wa Bulyanhulu unatoa takriban tani 50,000 za mchanga huo, na mgodi wa Buzwagi unatoa takriban tani 10,000 za mchanga huo. Lakini bahati mbaya mgodi wa Buzwagi unafungwa kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo mgodi ambao unabakia kwa ajili ya uwekezaji wa namna hiyo ni mgodi wa Bulyanhulu peke yake. Kwa hiyo kinachopaswa kufanywa ni kwamba badala ya subiri tuwe na mchanga mwingi, tunaweza tukatengeneza kinu chenye uwezo mdogo zaidi, badala ya uwezo wa tani 150,000 au tani 100,000, tuwe na kinu chenye uwezo wa tani 50,000 au tani 60,000 ili kuweza kutumia mchanga tulionao hapa. Njia nyingine tunaweza tukajenga kinu cha tani 100,000, lakini tuongee na nchi zingine zenye madini kama hayo yetu ili waweze kutupa hiyo biashara ya kuleta mchanga na kuchenjua hapa. Jambo la pili ni umeme. Ili uweze kuchenjua unahitaji umeme mwingi za umeme na kwa gharama nafuu. Nchi za Ujerumani na Japan na China, serikali zao zinatoa ruzuku kwenye umeme, kwamba wananunua umeme kwa gharama nafuu mno, chini ya bei ambayo sisi tunanunua umeme hapa Tanzania. Sababu gharama ya kutengeneza umeme hapa Tanzania sasa hivi ni kwa umeme wa gesi ni senti 6 za dola za Kimarekani, lakini wao wanauziwa umeme wa kuchenjua kwa senti 2 za dola za Marekani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo pia ni lazima tuweze kulitatua. La tatu ni fedha za kununua hiyo mitambo ambayo ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 800 tunaambiwa, na hizo sisi hatuna. Kwa hiyo hatua ya kwamba mchanga usipelekwe nje, kwani kwamba kuwe na uwezo wa kupembua hapa, wa kuchenjua hapa nchini, ni hatua sahihi na ni mawazo sahihi kabisa ya rais. Namna gani ambavyo mawazo hayo yanatekelezwa ndio tatizo na ndio mgogoro ambao upo, kwamba rais amezuia madini hayo kupelekwa nje kabla hatujajenga uwezo wa ndani wa kuweza kuyachenjua hayo madini. Kwa rais kama angetoa miaka 3 kwa mfano, akasema itakapofika mwaka 2019 kama hapata kuwa na kinu cha kuchenjua madini hapa Tanzania, hakuna kibali chochote kitakachotoka cha kupeleka hayo madini nje. Ina maana kwamba angekuwa ametoa muda kwa wawekezaji binafsi kuangalia uwezekano, au serikali yenyewe kuangalia uwezekano na kutafuta fedha za kuweka mchanga, then unazuia, unauelekeza mchanga ule kwenye kinu ambacho kipo hapa hapa nchini.
Katiba inaruhusu vyama vya upinzani kufanya mikutano ya hadhara. Sheria namba 5 ya mwaka 1992, sheria ya vyama vingi, ya mfumo wa vyama vingi, Political Parties Act, inaruhusu vyama vya upinzani na vyama vingine vyote kufanya mikutano ya hadhara. Sheria inaruhusu sio tu vyama, katiba inaruhusu sio tu vyama, hata watu kuwa na mikusanyiko. Kwa hiyo kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzuia vyama vya upinzani kufanya mikutano ya hadhara ni kitendo kinachovunja katiba na ni kitendo ambacho hakipaswi kukubalika, sio tu na vyama vya upinzani peke yake, hata watu wa CCM pia. Kwanza uwezi ukaona mdomo wa simba ukaenda kujiingiza ukasema afu ukaomba Mungu kwamba uokoke, simba asikuue. Kwa hiyo tunafahamu kuna zuio, tumejaribu kufanya mikutano, polisi wakatuzuia. Tunafahamu ya kwamba ukifanya tena mkutano polisi watakuweka ndani kwa kukiuka amri ya rais. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuratibu ndani ya umoja wa vyama vya upinzani kuhakikisha ya kwamba tunakwenda vizuri na tunaweza tukafanya mikutano yetu kama kawaida, kwa sababu hili jambo halituathiri sisi peke yetu, linawaathiri hata CCM pia, kwa sababu hata CCM nao hawawezi kufanya mikutano kwa sababu sisi tumezuia kufanya mikutano. Na kwa maana hiyo ni kwamba Chama cha Mapinduzi wenyewe wanashindwa kwenda kwa umma kuweza kuelezea sera zao na utekelezaji wa sera zao, na hali kama hiyo pia itapiga pressure ndani ya CCM na mwenyekiti wao ataweza kuruhusu mikutano iweze kufanyika kama kawaida. Kazi ya chama chochote cha upinzani duniani kwanza ni kukosoa serikali, halafu pili ni kutoa sera mbadala. Yaani ukikosoa serikali kwenye jambo, wewe useme ungelifanya vipi jambo hilo. Ndo hata Profesa Kitila alivyoandika hivyo alikuwa na maana hiyo kwamba tuje na sera mbadala, tuje na masuala ambayo yatafanywa tofauti na ambavyo Chama cha Mapinduzi kinafanya. Kwa hiyo kukosoa ni lazima kuendelee. Huwezi kuwa kanisani unaendesha sala alafu ukamaliza sala bila kumlaani shetani, kwa sababu lazima ufanye hivyo. Na kila Jumapili kwenye misa mbalimbali viongozi wa dini wanafanya hivyo. Kila Ijumaa kwenye misa mbalimbali, kwenye sala za Ijumaa kama Ijumaa ya leo, mashekh na maimamu wanafanya hivyo. Kwa unaweza ukaeleza kuhusu wokovu, lakini lazima umlaani shetani, lazima umlaani shetani. Kwa vile vile kwenye vyama vya upinzani unaweza ukaeleza mipango yako, mipango mbadala ambayo unayo, lakini huwezi kukwepa kielezea na kukosoa sera ambazo zinaendeshwa na chama ambacho kipo madarakani. Kwa hiyo lazima ubalance hivyo vitu viwili. Vyama vya upinzani vya Tanzania vinakosea pale ambapo muda wote wenyewe ni kukosoa tu, na makosoaji hayo hayana mbadala. Ndio kitu ambacho chama cha ACT Wazalendo kinajaribu kufanya tofauti. Tunakosoa na tunatoa mbadala. Tumekosoa kuhusiana na swala la usafirishaji wa mchanga, lakini tumetoa mbadala. Tumesema rais yuko sahihi, lazima mchanga uchenjuliwe hapa nchini, lakini rais amekosea hivi na hivi na hivi, angetoa muda wa miaka 3 na kuweka hiyo ban ili kuweza kujenga hayo mazingira. Na tumeeleza mpaka ni kiwango gani cha fedha ambacho rais amekipotezea nchi kwa maamuzi kama hayo ambayo aliyafanya. Kwa hiyo tumeeleza vizuri, tumeweza kutoa kukosoa na kuweka mbadala, na hiyo ndio ambayo inatakiwa vyama vyote vya upinzani nchini viweze kufanya. Kwanza hiyo kauli ya spika ni muhimu sana, ni inasaidia kwa sababu ndio utaratibu ambavyo upo na wameanza kuwa wanakufuata hivyo. Wakimtaka mbunge wanamuita kwa taratibu za kibunge, spika anatoa kibali, hata kama itakuwa ni kwa simu tu, lakini spika anakuwa anafahamu. Kwa hiyo imefanya hivyo, na siku hiyo niliondoka bungeni usiku baada ya spika kuwa amezungumza na mkuu wa jeshi la polisi na RPC wa Dodoma na kuweza kueleza ya kwamba sasa Zitto anaweza kaondoka hata kamatwa bila mimi kuweza kutoa kibali au kuweza kujulishwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia lilisaidia kufanya taratibu ziweze kufuatwa. Kwa sikulala bungeni mpaka asubuhi. Niliondoka bungeni usiku kwa baada ya spika kuwa amekamilisha mambo hayo. Na mimi sijafuatiliwa tena na polisi, lakini kuna taasisi zingine za serikali ambazo zilihitaji mahojiano na mimi na wakafuata taratibu na spika akawapa ruhusa, Na nikaweza nikaja nikahojiwa. Mimi ninachosema tu ni kwamba nchi yetu ina rasilimali nyingi. Ni wajibu wetu sisi kama nchi kuweza kulinda rasilimali hizo, na sisi kama chama kwenye ilani yetu ya uchaguzi tumeeleza njia bora zaidi ya kuweza kulinda rasilimali za madini na kufanya ziwafaidishe wananchi ni kubadilisha mfumo wa unyonyaji wa hizo rasilimali kutoka kwenye kutoa haki ya makampuni binafsi kuchimba rasilimali zile na kwenda kwenye kuyafanya makampuni yale kuwa ni wakandarasi wa serikali, kwamba rasilimali ni ya serikali. Kampuni kama Acacia inakuja na kuomba ifanye kazi ya kuchimba, itaondoa gharama zake, mapato yanayopatikana itagawana na serikali kulingana na makubaliano ambayo yapo. Na hiyo ndio hali ambayo inafanyika kwenye upande wa mafuta na gesi. Mafuta ni mali ya serikali, mali ya nchi. Kampuni inakuja, inachimba, inauza, inatoa gharama zake, kile kinachobakia serikali na ile kampuni inagawana. Hiyo ndio njia bora zaidi ya kuweza kunyonya rasilimali zetu na kuwafanya wananchi waweze kufaidika na rasilimali zetu. Na ningependa njia hii ndio ambayo ifafanuliwe kwa uzuri zaidi ili watu waweze kuielewa na kuanza kutaka mabadiliko makubwa kwenye mfumo mzima wa unyonyaji wa rasilimali zetu. Na vile vile kuna haki ya wananchi wa kawaida, wananchi ambao wako kule vijijini wanaondolewa na wawekezaji kwenye uchimbaji wa rasilimali zetu. Kwa hiyo haki ile, njia pekee ya kuweza kuilinda ni kuhakikisha kwamba mikataba yetu inaweka mazingira ambayo wananchi wanatoa ruhusa ya uchimbaji na sio serikali kuu peke yake inatoa ruhusa ya uchimbaji. Kwa Kiingereza wanaita free prior informed consent, kwamba mwananchi anaelimishwa, anaelewa pale kuna madini na yatachimbwa namna gani, alafu yeye na yule mwekezaji wanaingia makubaliano, kwa maana kwa kupitia serikali za vijiji wanakubaliana kwamba sawa, mtachimba, lakini sisi tunataka mtatuhamisha twende hapa, lakini tutahitaji mrahaba kutokana na kitakachokuwa kinapatikana, kama ni 1%, kama ni nusu asilimia na kadhalika. Lakini wananchi wanakuwa wametoa consent, hiyo kwa principle hiyo inaitwa free prior informed consent, na hiyo itamaliza migogoro yote ambayo ipo kati ya wananchi na wawekezaji wakubwa. Gesi ambayo inatumika majumbani sio gesi ambayo inachimbwa. Gesi inayochimbwa ni gesi ambayo inaenda kuzalisha umeme na inaenda kuzalisha kama simenti na kadhalika. Gesi ambayo inatumika majumbani ni mabaki ya gesi ambayo inachimbwa, ndio hiyo inaitwa liquefied petroleum gas. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nchi kufanya uwekezaji hapa hapa nchini, kuweka kiwanda ambacho kitatumia mabaki yale kutengeneza hiyo gesi ya majumbani. Kwa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa ifanyiwe uamuzi na serikali yenyewe, na gharama za kiwanda kama hicho sio kubwa. Ni kazi ambayo inaweza ikafanywa na kiwanda cha kujenga cha kutengeneza gesi ya matumizi ya nyumbani LPG kinawezekana kabisa. Kwa hiyo watu wasitofautishe kwamba tuna gesi, kwa gesi tunayotumia hii ndio gesi ile ambayo inachimbwa. Hapana, ni mabaki baada ya gesi ile kuwa imefanyiwa mchakato wa kuondolewa na kusafishwa kwa ajili ya kuweza kutumia umeme na kadhalika. Kwa ni jambo linalowezekana, kwa sababu sasa hivi tunaitupa ile gesi, yaani ile gesi ambayo tungeweza kuitumia kutengenezea gesi ya majumbani tunaitupa kwa sababu haina matumizi yoyote. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali katika utekelezaji wa sera zake ihakikishe ya kwamba gesi ambayo inatumika majumbani inakuwa ni ya gharama nafuu kwa kuweka mtambo wa kutengeneza ile gesi ya LPG hapa hapa nchini, na hiyo itaweza kusaidia kuongeza ajira nchini, itapunguza matumizi ya mkaa, kulinda mazingira na kusababisha watu wafanye kazi na clean energy, kwa sababu gesi ile ni safi kabisa. Sasa hivi kwa mazingira ya nchi yalivyo, Lazima swala la kugombea au kutokugombea urais lisiwe la maamuzi ya mtu mmoja, kwa sababu tunahitaji kwanza kwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 vyama vya upinzani tukiwa ni United Front, tukiwa tunashirikiana, sio kuungana, kwa sababu vyama vina itikadi tofauti tofauti, lakini angalau kwa kushirikiana. Sasa ni vizuri sisi kama wanasiasa ambao tuna sifa za kugombea urais tusijitangaze mapema kwamba na Mghwira bado ana sifa za kuweza kuwa mgombea. Lakini kwenye vyama vingine Mzee Lowassa bado yupo, kuna kina Freeman Mbowe, kina Tundu Lissu, watu wa CUF pia wana wagombea wao. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kukaa pamoja, tusitazame maslahi yetu binafsi na kuweza kupata mgombea ambaye anaweza kutuwakilisha kwa pamoja, na tukapata mgombea ambaye anaweza akaleta ushindi kwa vyama vyote na bila kujali mgombea huyo ni wa namna gani na anatoka wapi. Kwa hiyo mimi nachelea sana kusema kwamba nitagombea ama sitagombea, kwa sababu kwa mazingira ya nchi yalivyo sasa hivi tunahitaji a united front ya vyama vya upinzani, na njia pekee ya kuweza kujenga hiyo confidence ya united front ni njia ya kuhakikisha ya kwamba tunajizuia matamanio yetu binafsi au nia zetu binafsi au goals zetu binafsi, ili kuweza kujenga mazingira ambayo mtu yoyote yule wa upinzani anaweza kaungwa mkono. Kwa hiyo mimi nitamuunga mkono mgombea yeyote ambaye ataungwa mkono na vyama vingine vya upinzani, lakini pia sitakataa iwapo vyama vingine vya upinzani vikiona mimi ndio ninayefaa kushika bendera ya kuweza kuhakikisha kwamba tunashika dola, nitakuwa tayari kwa kutoa huduma hiyo kwa wenzangu, sababu hamna uzalendo mkubwa zaidi kama uzalendo wa kukabidhiwa bendera na wenzako kuwaongoza na kuweza kutaka kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Sifa za kuwa rais ninazo na changamoto za nchi yetu ninazifahamu, lakini niko tayari kufanya hata kazi ya ngazi ya chini kabisa, hata udiwani kama itahitajika. Kwa kufanya hivyo kutatufanya vyama vya upinzani tuweze kupanda na kuchukua dola na kuweza kuendesha nchi. Kwa hiyo nafasi sio jambo la msingi kwa sasa hivi, nafasi ni nia na dhamira ya kuweza kufanya kazi pamoja kama vyama vya upinzani. Sio lazima kwamba itakuwa ni Ukawa, kwa sababu Ukawa ulitokana na mchakato wa katiba, umoja wa katiba ya wananchi. Huwezi jua kati ya sasa na 2019 kunaweza kukawa na mchakato gani mwingine. Inaweza kuwa ni umoja wa kulinda demokrasia nchini, inaweza ikawa ni National Democratic Movement, inaweza kuwa ni chochote kile. Ufaransa kule leo kuna mtu ambaye alikuwa waziri tu wa uchumi wa serikali ya rais wa sasa wa Ufaransa, lakini leo ndo mmoja wa viongozi wagombea wanao lead, the leading candidate wa urais, na hana hata chama cha siasa, ana movement tu anaitwa En Marche. Ni movement tu. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea. Kwa hiyo tusiwe na mawazo mgando ya Ukawa tu, kwa sababu Ukawa ilikuwa ni ulingo uliotumika, ni forum iliyotumika kwa uchaguzi wa mwaka 2015. Huko tunakokwenda inaweza ikawa ni Ukawa plus, inaweza ikawa Ukawa haipo kabisa, inaweza ikawa ni umoja wa demokrasia, inaweza ikawa ni National Democratic Movement, inaweza kuwa ni the movement tu, neno movement tu, na tukaungana watu wote bila sio vyama tu, hata taasisi zisizo za serikali. Kwa hiyo ni kuna haja ya kuhakikisha ya kwamba tunajiondoa kwenye kuzoea kwamba ni Ukawa ama la. Lazima tuangalie uchaguzi unavyokuja na kuweza kuona namna gani ambavyo tunauingia huo uchaguzi. Na muhimu sana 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 kuliko yote ni kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ambayo wananchi wanayatarajia. Mwaka 2015 wananchi walitaka mabadiliko. CCM ilihubiri mabadiliko, Ukawa ilihubiri mabadiliko. Sisi tulihubiri utu, uzalendo na uadilifu. Wananchi wakachagua mabadiliko ama ya CCM au ya Ukawa. Sasa hivi wajiangalie, mabadiliko waliochagua ndio yale ambayo walikuwa wanayataka au haya ni mabadiliko feki? Kwa hiyo itakuwa ni wajibu wa wananchi kuweza kuona. Kwa hiyo na sisi lazima tuwapelekee kitu kingine ambacho kitawapa morali wananchi, kitawapa imani wananchi na kitaweza kuifanya nchi iweze kubadilika. Kwa hiyo kama swali ni ACT Wazalendo itashirikiana na vyama vingine? Hilo swali jibu lake ni affirmatively yes, kwamba ni lazima tushirikiane na vyama vingine kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 kwenye serikali za mitaa na kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 wa serikali kuu. Sasa je, umoja huo ni Ukawa au hapana? Time will tell. Tutaweza kuona huko tunakokwenda, kwa sababu ni lazima uwe ni umoja ambao unatokana na masuala, sio umoja wenye lengo la kuiondoa tu CCM madarakani, bali uwe ni umoja wenye ajenda kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya kuibadilisha nchi na kwa ajili ya kuiokoa nchi. Kwa ajenda ya namna hiyo, sisi ndio ambao tutakwenda nayo. Kuna mamlaka zilizomteua, kuna mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya vyeti. Mamlaka hizo zifanye kazi yake inavyotakiwa, kwa sababu mimi nisingependa kumjadili mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sio ajenda ya wananchi. Lakini kuna swala la kimaadili hapa. Je, ni kweli anatumia vyeti ambavyo sio vya kwake? Sasa mamlaka zake ziweze kufanya kazi. Nampongeza sana mbunge wa meya wa Ubungo ndugu Jacob, ambaye ameamua kulipeleka swala hili kwenye sekretarieti ya maadili, ili sekretarieti ya maadili iweze kufanya uchunguzi na kuweza kumhoji na kuweza kutoa hukumu. Kwa hiyo ndo taratibu ambazo zinapaswa kuwa. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa mamlaka yake ya uteuzi kuangalia mambo hayo, kwa sababu sioni tija ya mjadala kama huu, lakini pia sioni tija kwamba kuna watu zaidi ya 8,000 ambao wameondolewa kwenye kazi zao kwa sababu ya kuonekana kwamba wana vyeti feki au wana elimu ambayo sio sahihi. Ni nini kinachofanya mtu mmoja asiweze kuwajibishwa iwapo ni kweli kwamba amekutwa hana vyeti ambavyo sio vya kwake na kwamba amedanganya, ametumia vyeti ambavyo sio vya kwake? Kwa hiyo ni swala ambalo mamlaka zinazohusika ni lazima zifanye kazi na kutoa majibu, vinginevyo wanapoteza imani kabisa ya wananchi, na wananchi wanaona kwamba kuna watu wa aina mbili, kuna watu ambao wakikosea ni sawa na kuna watu ambao wakikosea wanatumbuliwa. Juzi katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini ametumbuliwa kueleza ukweli wake tu pale bandarini. Iweje leo kwamba mtu ambaye anatumia vyeti ambavyo sio vyake, kama ni kweli, bado yuko kwenye ofisi ya umma? Kwa hiyo ni jambo ambalo mamlaka za uteuzi lazima lifanyie kazi. Lakini jambo lingine ni swala la kuingia kwenye chumba cha habari. Jambo lile ni jambo la kulaaniwa, kwa sababu ukiliruhusu jambo la namna hiyo hutazuia tena vyombo vingine vya habari kuweza kuingiliwa. Kwa katika mazingira kama haya lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Mimi nampongeza sana Waziri Nape Nnauye kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ameunda tume, tume imetoa taarifa, taarifa iko kwa umma. Sasa ni wajibu wa serikali, wajibu wa waziri mpya wa habari kuhakikisha kwamba anatekeleza taarifa za tume ile na mapendekezo ya tume ile, na hatua za kinidhamu zinachukuliwa. Vinginevyo itaonekana kabisa kwamba katika nchi hii kuna watu wenye haki na kuna watu wasio na haki pia, kitu ambacho ni kibaya sana na ni kinyume kabisa na katiba, kwa sababu katiba inataka sheria iwe ni msumeno inayoshughulikia watu wote bila kujali vyeo vyao, bila kujali hali zao za kipato, bila kujali jinsia zao, bila kujali dini zao na bila kujali tofauti nyingine yoyote ile. Na hiyo ndio ambayo tunataka, na tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asimamie hilo, asionekane kwamba kuna watu wanaobeba mgongoni na kuna watu ambao wanawakanyaga chini.